Kulikuwepo na tatizo la kanisa kushindwa kunyenyekea kwa kuwa wanachanganyikiwa na maandiko. Sawa? Mbona iliandikwa kichwa cha kanisa ni nani? Ni Yesu. Lakini majira inasema akisha kuja Baba, moyo wa kanisa pewe nani? Yeye Baba. Utawala wote apewe yeye Baba. Nguvu zote apewe yeye Baba. Ufalme wote urejee kwa nani? Kwa Baba. Unyenyekevu Baba. Utii wa kanisa Baba. Ufuasi wa kweli Baba. Uelewa wa neno kwa Baba. Sasa kuna namna ambavyo akili ilikuwa inatawanyika. Tuchukue lipi, tuache lipi? Chukua kweli ya neno. Sasa naomba tumshukuru Mungu kwamba kuanzia sasa hivi hakuna kuwepo na kuchanganyikiwa. Wote wote watajua kabisa sasa kichwa cha kanisa ni nani? Baba aliyetoka mbinguni akaja kuishi juu ya nchi. Wewe umechanganyikiwa? Umeelewa vizuri? Mtukuze Mungu sasa. Baba, nakutukuza na kubariki na kuinua ni Bwana, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe. Mapenzi yako yanatisha, baraka zako zinatisha, rehema zako zinatisha. Baba, ninasikia kutukuza, nasikia kubariki, nasikia kukuinua. Asante Mungu wa rehema, mwaminifu. Niseme nini kama sio kubariki? Niseme nini kama sio kutukuza? Asante Baba mzuri, Baba rehema. Baba, ninasikia kubariki, nasikia kutukuza kwa kuwa sasa moyo wa kanisa umerejea kwako, utawala wote Baba umerejea kwako, ufalme wote umerejea kwako, mamlaka imerejea kwako Baba, kila kitu kimerejea kwako. Tunasikia kubariki na kushangilia kwa jinsi ulivyo ajabu, kwa namna ambayo haijawahi tokea, kwa damu yako imekuwa kubwa kabisa. Ngoja niwaambie, unajua wahubiri wote wa nje ya nchi wameshajua Mungu yuko wapi? Tanzania. Ngoja nikwambie, kuna dini moja sitahitaji. Wachungaji walikwenda Israeli hivi karibuni, wakaambiwa mmekuja kufanya nini? Mbona Mungu yuko Tanzania? Ndio. Na kuachia ufanye utafiti mwenyewe, utawajua wako hapo. Mmekuja kufanya sawa, tunapokea dola mmetuletea, lakini Mungu mmemwacha wapi? Tanzania. Shika hela. Sasa mimi naomba muwafundishe jamani wengine sawa sawa. Mungu yuko Tanzania. Ila taifa lolote ambalo linapokea kanisa linafanyaje? Litampata. DRC, Mungu awabariki. Nimepata cheti bwana. Nimekiona. Nimekiona. DRC wamesajili. Wamesajili kanisa. Mungu awabariki sana. Tuliwabariki kwa sababu wamesajili kwenye jimbo la Bukavu. Sasa this time ni Kinshasa kabisa. Kwa hiyo naomba tumshukuru Mungu kwamba Mungu yuko hapa. Ngoja nikusomee tena Paulo alivyowahi kuandika katika Waefeso 4:13. Kitabu hiki usipokisoma kwa macho ya majira na nyakati, unaweza ukafikiri Mungu alikosea wakati hakosei. Umenielewa? Mungu hakosei. Alichoandika miaka 2000 iliyopita ilikuwa sawa, na alichosema kitatokea sasa hivi alikuwa sawa, na kimetokea. Na kimetokea. Waefeso 4:13 anasema hata na sisi sote tutakapoufikia umoja wa imani na kumfahamu sana Mwana. Kwa kipindi kile ilikuwa sawa, sasa hivi kumfahamu sana Baba. Lazima mkubali tu. Maana majira ya Baba kuja imeshafika, ametoka mbinguni amekuja kwa ajili yetu. Lazima tukubali.
Hapa Paulo hakukosea, lakini alivyoandika kwa Wakorintho pia kwamba majira hii kila kitu kitarejea kwa Baba, pia hakukosea. Sasa tukubali majira imefanyaje? Imefika. Mmekubali jamani? Maana nyie mlioko hapa mkikubali na mjini wanakubali. Shida ni kwamba hata nyie humu wengine mna maswali. Sasa Mungu leo ayamalize kwa sadaka tuliyotoa leo. Kuna mtoto jana wazazi wake walipomwambia hebu turudi mkoani, alisema mimi sirudi bwana. Mimi sirudi. Nataka kwanza nikae na mpaka mafuta nimjue ni nani. Basi ikabidi waondoke kweli wamwache. Sasa mwanzoni tukafikiri ni utani. Akaambiwa wazazi wako wanaondoka, sasa waende tu, mimi leo waende tu. Mimi nabaki na mpaka mafuta. Nimekuja kuambiwa asubuhi. Sasa wewe na ukubwa wako utabaki na ukubwa wako sasa. Shika neno. Waebrania 8:10 mpaka 11 inasemaje? Wakubwa na wadogo watamjua, hakuna atakayefundisha mwingine. Sasa mimi naomba kweli Mungu akusaidie. Umeitika kidogo. Sasa naomba mwambie Mungu, nipe akili sasa ya kujua kwamba umekuja. Sawa? Niondolee ule uzito niliokuwa nao wa kushindwa kujua. Niondolee ile hali ya kuelemewa ndani ya moyo. Niondolee hali ya kukosa utulivu na kushindwa kusubiri majira, kwa sababu wengi kinachowasumbua unaona kama mmepungukiwa, kumbe ni kesho tu unapata hicho unachotaka. Umeelewa? Kesho tu hicho unachotaka leo kinatokea. Mwambie Mungu, naomba unipe kusubiri majira, naomba uniondolee hali ya kuelemewa, kuona kama afadhali nirudi polini. Niondolee hali ya kuchanganyikiwa. Mwambie Mungu hivyo. Baba, kwa damu yako nakutukuza. Nataka nisikie sauti yako. Baba, nakutukuza na kubariki na kuinua ni Bwana. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe. Mapenzi yako ni ajabu kabisa, baraka zako ni za ajabu. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Niseme nini kama sio kutukuza na kubariki? Niseme nini kama sio kuinua? Mapenzi yako yanatisha, baraka zako zinatisha. Baba, niseme nini? Ninasikia furaha kukubariki na kutukuza kwa jinsi ulivyo mzuri, kwa jinsi ulivyo mwema. Matendo yako yanatisha, baraka zako zinatisha. Asante Mungu wa rehema kwa haya yote ambayo umetutendea. Tunaomba Mungu wa mbinguni tusaidie tuweze kukuelewa sawa sawa. Tuondolee akili kutakataka, tuondolee kukosa utulivu, tuondolee Mungu wa rehema kutokuelewa wewe, kutokujua wewe. Tuondolee Baba mbinguni moyo kulipuka lipuka, tuondolee akili kutawanyika tawanyika, tushindwe kukujua wewe. Baba, asante siku ya leo ninakushangilia kwa kuwa Mungu wa mbinguni haya yote unayotenda. Oh, asante, asante. Yes. Nataka nimshukuru Mungu pia kwa kuwa agano la heshima ya neno limesimama. Agano la neno kuheshimiwa limefanyaje? Limesimama. Sasa hivi wachawi wanasema shikamoo. Yaani wewe mtakatifu, popote wachawi watakapokuona watasema shikamoo. Maana agano la heshima ya Mungu limefanyaje? Limesimama. Waliokuwepo jana waliona. Matendo ya Mitume 13.
6 mpaka wa 12. Matendo ya Mitume 13 6 mpaka 12. Hapo ndipo kuna agano la heshima ya neno. Walipokwisha kufika katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, Myahudi, jina lake Bar-Yesu. Mtu huyo alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo, mtu mwenye akili. Yeye liwali akawaita Barnaba na Sauli waje kwake, akawataka kulisikia neno la Mungu. Lakini Elima yule mchawi, maana ndio tafsiri ya jina lake, akashindana nao akitaka kumtia yule liwali moyo wa kuiacha ile imani. Lakini Sauli ambaye ndiye Paulo, akijaa Roho Mtakatifu, akamkazia macho akasema, ewe mwenye kujaa hila na uovu wote, mwana wa Ibilisi, adui wa haki yote, huachi kupotoa njia za Bwana zilizonyoka? Basi angalia, mkono wa Bwana u juu yako, nawe utakuwa kipofu usilione jua kwa muda. Mara kiwi kikamwangukia na giza, akazunguka zunguka na kumtafuta mtu wa kumshika mkono na kumwongoza. Ndipo yule liwali alipoyaona yaliyotendeka, akaamini, akiyastaajabia mafundisho ya Bwana. Shika neno lipewa neema kubwa na Bwana. Sasa basi, sasa hivi sio mpaka utamke kama Paulo alivyotamka. Yeyote atakayekuwazia vibaya wakati wewe ni mtakatifu yatampata haya. Maana ni majira ya heshima ya neno. Wewe mfuasi wa Mungu wa kweli, lazima sasa heshima ya Mungu ndani yako ionekane. Unapenda? Mimi nimeipenda zaidi. Mwambie Mungu asante. Baba, nakutukuza na kubariki na kuinua kwa ajili ya heshima ya neno. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, jina lako libarikiwe kwa ajili ya mambo makubwa mazuri ambayo unatutendea. Tunakushukuru kwa ajili ya heshima ya neno ambayo sasa imesimama. Baba, tuseme nini kama sio kushukuru? Baba, tuseme nini kama sio kuinua? Matendo yako yanatisha, baraka zako zinatisha, rehema zako ni za ajabu. Tunasikia kubariki, tunasikia kukuinua, tunasikia kuhimidi, tunasikia kusujudia kwa ajili ya haya yote ambayo umetutendea. Asante kwa kuwa heshima ya neno imesimama sasa hivi. Baba, tunakushukuru kwa kuwa takatifu hatadharauliwa tena. Baba, tunakushangilia kwa ajili ya kanisa ambalo linalindwa na wewe mwenyewe kwa damu yako. Jambo lingine ambalo nataka tumshukuru Mungu, sasa tutauona ufuasi wa kweli. Ufuasi wa kweli katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 19 ule mstari wa 19 mpaka 20. Wafalme wa Kwanza 19 ule mstari wa 19 mpaka 20, na Wafalme wa Pili ule mlango wa pili mstari wa 9 mpaka 12. Tumeanza na Wafalme wa Kwanza 19 19 mpaka 20, unaunganisha na Wafalme wa Pili mlango wa pili mstari wa 9 mpaka 14. Naanza na ule wa kwanza kwa damu ya Mungu. Basi akaondoka huko akamkuta Elisha mwana wa Shafati aliyekuwa akilima mwenye chozi za ng'ombe 12 mbele yake, na yeye mwenyewe alikuwa pamoja na lile la 12. Eliya akapita karibu naye akatupa vazi lake la juu, naye akawaacha ng'ombe akamfuata Eliya mbio, akasema, nipe ruhusa na kuomba nibusu baba yangu na mama yangu, kisha mimi nitakufuata. Angalia sasa ile nyingine iliyosoma katika Wafalme wa Pili, katika Wafalme wa Pili mlango wa pili mstari wa 9 mpaka wa 12. Neno linasema, hata ikawa walipokwisha kuvuka, Eliya akamwambia Elisha, omba kwangu lolote utakalo nikutendee kabla sijaondolewa kwako. Elisha akasema, na kuomba sehemu maradufu ya roho yako na iwe juu yangu. Akasema, umeomba neno gumu, lakini ukiniona nitakapoondolewa kwako utalipata, lau kuniona ulipata. Ikawa walipokuwa wakiendelea mbele na kuongea, tazama, kukatokea gari la moto na farasi wa moto, likawatenga wale wawili, naye Eliya akapanda mbinguni kwa upepo wa kisulisuli. Naye Elisha akaona akalia, baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi! Asimwone tena kabisa. Kisha mavazi yake mwenyewe Akayararua vipande viwili. Sasa kuna mambo mawili ambayo kwa sasa yatatokea ili uwe na ufuasi wa kweli. Mnamkumbuka yule kijana aliyetoka Bukoba?